Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba, King wa mziki, mfalme huyu. Mfalme siku ya jana ameachia nyimbo yake nzuri tu, nyimbo pendwa kabisa, nyimbo ya On Fire, moja ya nyimbo kali sana, moja ya nyimbo ambazo ameziachia Alikiba na inaendelea kufanya vizuri huko YouTube. Lakini baada ya kuachia video hiyo ya nyimbo hiyo, Team WCB, Team Diamond Platnumz wamekuja na kumshambulia kinoma noma. Wamekuja na kuposti moja ya video hiyo kwenye ukurasa huu wa Instagram na kusema kwamba aya, achaneni na mambo ya Yanga, Team Kiba, nendeni YouTube basi, mfalme kaachia nyimbo. Mfalme kaachia wimbo, akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kumchekea, kisha akamalizia kwa emoji za kopakopa lililopasuka. Ni kama vile mfalme na mashabiki zake hawako vizuri, ni kama vile hawamsapoti kivile. Wimbo huu una masaa 22 mpaka sasa hivi, lakini una 179K huku ukiwa namba 3, namba 10, sorry, ukiwa namba 13 on trending in Tanzania. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana baada tu ya Team WCB kumshambulia kinomanoma. Huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba Kapuyanga hapo, Kapuyanga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tatizo la mashabiki wake ni wanafiki, mashabiki wa Alikiba ni wanafiki kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli mashabiki wa Alikiba ni kama mashabiki wa Chadema, wanajaa kwenye mikutano lakini kwenye kufanya vitendo kila siku, ndo maana wanagaragazwa. Lakini huyu hapa Diamond Family akaja akasema kwamba ni wanafiki sana, alafu ukikutana nao sasa kelele sana, ukikutana nao wana kelele kinoma. Lakini huyu hapa WCB Wasafi France akaja akasema kwamba wanaagizwa wao ni kumtukana Diamond Platnumz tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha tu ndugu yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiba Lavalava akikubali maisha mshindane, wakikubaliana imeisha, washindane wao kwa wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi mjini YouTube ni kigumu sana, akaweka emoji za kucheka, muulizeni Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuko busy na single again ya Konde Boy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuko busy na Mbosso. Hapo ndo unasikiaga oho Diamond wanunulie viewers, wakati mashabiki wa WCB wanahangaika mchezo wa wasanii wao. Tulimpigia kula Diamond tuzo za TM na Simba ataki. Ulizeni Harmonize YouTube anaielewa vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora nikaombe namba ya Lipuli FC kama mfalme, hivyo mimi ningejua tu ningetimka zangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa ni wanafiki bure. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hadi Marioo kaamua kumsapoti kwenye page yake, maskini mashabiki wa wote wamehamia kwa Makonde. Akaweka emoji za kucheka akasema kwamba chezea Mondi anavyowapa tabu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waungane hata wote jamani. Lakini huyu hapa Diamond Family akaja akasema kwamba na wamekumbana na subscribe na maana inazidi wanazidiwa na Zuchu. Lakini huyu hapa alisema na wakumbushe, si aliandikaje sasa hapa, na wakumbusha wa subscribe channel yake maana wanazidiwa mpaka na Zuchu. Lakini huyu akaja akasema kwamba hata waungane wasanii wote hawamwezi Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umewapeleka mbali mno Zuchu, mtu mwingine hazidiwi hata na wanazidiwa hadi na Jay Melody kweli huyu si ni mfalme gani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wake Kiba wana misiba na mipira, Kiba angetulia kwanza jamani. Watu wa Kiba wana misiba na msiba wa mipira. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajasoma alama za nyakati jamani. Lakini huyu akaja akasema namuonea huruma sana Alikiba. Namuonea huruma sana Alikiba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna haja kulala kweli hapa. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye sasa ni msanii.
Ona namba zinavyozungumza huko mjini YouTube. Lakini huyu hapa akasema kwamba mashabiki wake wako vizuri kumtukana Diamond tu. Lakini huyu akasema kwamba kwa sasa hivi ameenda kuangalia ni ngapi, kwani sasa hivi kashaenda kuangalia ni ngapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni wimbo mzuri walai nawaambia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe ni video kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba naye mapenzi yakayazidisha, tunataka vibe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe unaweza kuacha tu vitu tutamu twa Yanga kweli, akaweka emoji za makopakopa ya njano na kijani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mfalme awe anauliza kwanza jamani, mjini pakoje? Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani alikuwa hajui, mbona yeye alikuwa yuko Yanga anacheza, alikuwa hajui kama Yanga anacheza leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achaneni na mtu anayeitwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angeacha mpaka mechi ya Yanga ipite jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuko Kariakoo kwenye mgomo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo naye hasomagi alama za nyakati kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hivi mziki mgumu, mpira umetrendi Tanzania jamani. Sasa hivi unaambiwa mziki ni mgumu, mpira umetrendi sana Tanzania. Haya yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali baada tu ya Team Diamond kumvaa vikali ALIKIBA. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje mashabiki wa ALIKIBA? Andika maoni yako hapo chini, lakini subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.